Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, vumbi la uchaguzi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA limeanza kutimka katika maeneo mbalimbali nchini, huku kukiwa kumepangwa safu ya viongozi kwenye maeneo hayo kwa ajili ya kusimamia uchaguzi. Uchaguzi huo unahusisha viongozi wa matawi, kata, majimbo, mikoa na ngazi ya kitaifa. Ulianza mapema mwezi huu ambapo wabunge wa CHADEMA wamegawanyika maeneo mbalimbali kusimamia. Mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano, uenezi wa mambo ya nje wa CHADEMA John Mrema anazungumza na kusema uchaguzi huo unaendelea sambamba na vikao vya ndani kwa ajili ya wagombea kupata nafasi ya kujinadi. Amesema kutokana na kuzuiliwa kwa mikutano ya hadhara nchini, uchaguzi huo unatumia vikao vya ndani ambavyo hata hivyo katika baadhi ya maeneo vimekuwa kaa la moto. CHADEMA kimewatumia viongozi wenye ushawishi mkubwa wakiwemo wabunge na kuongoza zoezi hilo. Disemba 16, 2018, naibu katibu mkuu wa CHADEMA Zanzibar Salum Mwalimu alikamatwa na jeshi la polisi akiwa mjini Mafinga mkoani Iringa alikokwenda kushiriki moja ya vikao vya ndani akitokea kanda ya Nyasa. Mrema anasema kiongozi huyo ni moja ya safu iliyopangwa kusimamia uchaguzi katika majimbo ya Makambako, Makete, Isimani na Iringa mjini. Huo ni mwaka wa uchaguzi ndani ya chama na ndio maana tukio zima tumesambaa kwa ajili ya kusimamia ili tuweze kuwapata viongozi wazuri kuanzia ngazi ya msingi. Wakati mbunge wa Kibamba John Mnyika akishika majimbo ya Momba, Tunduma, Wawa, Mbeya mjini na vijijini kule, mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa anasimamia majimbo yote ya mkoa wa Rukwa. Mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu anasimamia jimbo la Njombe mjini. Mrema anasema uchaguzi huo umefika ngazi tofauti, ambapo kanda ya kaskazini katika jimbo la Serengeti na visiwani Victoria pale umemaliza kuchagua viongozi wa ngazi ya majimbo. Uchaguzi ndani ya chama, wagombea wanapewa fursa ya kujitangaza kwa sababu wanagombea kuanza ngazi ya kitongoji. Kiongozi anaenda kujinadi kwenye kikao cha uchaguzi. Anasema kwa mkoa wa Dar es Salaam uchaguzi huo umefikia ngazi ya viongozi wa majimbo, huku kanda ya Nyasa ikiwa katika ngazi ya kitongoji. Hata hivyo, amesema kuwa chaguzi hizo zinakumbana na kashikashi mbalimbali, ikiwemo baadhi ya viongozi kukamatwa na jeshi la polisi wakiendelea na vikao vya ndani. Mbali na naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu ambaye alikamatwa hiyo Disemba 16 kama alivyosema awali mjini Mafinga pale, wapo viongozi wengine ambao walikamatwa wakiwemo wasimamizi wa uchaguzi katika jimbo la Bunda. Nini? Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.